What's good, what's good my people? Hii hapa ni Ropai Online TV, jitu la Mtumba, Mtumba Nation. E bwana, huu ni msimu mpya wa Ropai Online TV na hii ni fahari yako, harusi yako, season 1. Leo tumeanza. Kumbuka, huu ni usiku wa Elisha na Imakulata. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, lakini pia kuangusha like yako. Kama una smartphone, aidha una kompyuta au una laptop, ingia pale YouTube, andika Ropai Online TV. Unyama unakuwa ni mwingi sana. Jitu la Mtumba, Mtumba Nation leo tutapiga na maharusi hawa. Kama tunavyojua harusi ni jambo la heri, ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelibariki na amelipitisha. Hapa nitaongea kwanza kidogo na maharusi wetu. Blaza, mambo vipi?
Mambo poa.
Unajisikiaje kwa siku ya leo?
Mimi kwa kweli furaha sana. Ila sisema ni yaani ni furaha sana, lakini kuna kahofu fulani. Sababu jambo kama hili sio kama yaani sio nielezeje kwamba yaani unapoona mtu anafanya kitu kama hichi, inatakiwa kidogo amejiandaa.
Okay.
Na anajiamini pia, anataka jiamini pia kwanza. Kwa sababu usipojiamini hapo unaweza ukaanguka.
Kabisa.
Ndio.
Hivi unamwambia nini kijana ambaye labda bado hajaoa na moyo unakuwa mzito kuelekea katika hii sunna? Maana Waislamu wanasema sunna kubwa kabisa, lakini sisi Wakristo tunasema ni ile moja ya njia ambazo zinasababisha sisi kuingia peponi. Unamwambia nini kijana ambaye labda bado moyo wake mzito kuelekea katika tendo hili la ndoa?
Kwa kifupi tu ni kwamba kwa kijana ambaye hajaoa anataka kuoa, cha kwanza kwanza anatakiwa awe na kitu tunaita, anakuwa na misingi, yaani anajijengea kabla hajafika pale, kwa sababu unajua unapotoa kwa mtu mwingine pale siku yako ikifika na tayari unakuwa ushapata Sasa kama utoi kabisa, hata pale siku yako ikifika, hata hiyo pia huwezi pata.
Kabisa.
Kwa hiyo lazima uwe unatoa ili upokee, yaani lazima utoe kadi ya mchango umpe wenzio, na siku kupelekea kona ndio akupe. Usipofanya vile na siku yako pia itaanguka.
Okay, mimi nataka kujua labda ilikuwa ni rahisi kiasi gani au ugumu kiasi gani wewe kufanya maamuzi kwamba sasa inabidi nimchukue Imakulata awe wangu wa maisha.
Nadhani unajua hiki kitu kama automatic bro. Yaani huwezi sema kwa sababu ukiangalia kwanza tulikutana tujui kwetu wapi, wala kwa kwetu na hajui ni wapi, hajui wazazi wako vipi, hajui ni wakulima, hajui, hatujuani hivyo. Yaani ile kama automatic tu, kama inatokea kitu hivyo, alafu unaona unakifanya bila uoga, unajiamini tu kwamba bana hapa hiki nitakifanya bila, yani bila kuogopa nani atasema na nani atakayekubali.
Okay, una neno lipi la kumwambia mke wako ambaye tayari leo mmefunga pingu za maisha? Neno gani zuri la kumwambia? Na wakati unamwambia, tazama kamera yetu pale ya Ropai Online TV.
Katika maisha bwana, tukua yani wakati unafanya kitu huwa unajiamini kwanza. Kwanza unakuwa kama vile umejiamini kwamba na thubutu, yani nataka nifanye, na haina maana kwamba kuthubutu haina maana kwamba utakosea, lakini unaamini kwamba nikifanya si nitakosea, japokuwa unajua kuna mengine utakayokosea. Kwa hivyo basi unamwambia kabisa hatuwezi kukosea, tutaenda sawa. Yaani hapa ni vitendo tu.
Okay, asante sana. Huyo alikuwa ni bwana harusi, kakaangu, ndugu yangu Elisha. Na mimi kwa dada yangu mpenzi kabisa, bibi harusi wetu wa leo, na mashallah amependeza. Dada yangu hongera na umependeza sana.
Asante.
Mimi nataka kujua kiasi gani furaha yako ipoje siku ya leo, siku takatifu kabisa siku ya leo.
Kwa kweli nina furaha sana.
Hivi unaweza kuniambia labda mahusiano yenu yalianzia wapi? Yaani ilikuwaje kuwaje mpaka ukajuana na bwana Elisha, handsome boy Elisha?
Yalianza mbali kidogo.
Na mpaka leo Una neno gani zuri la kumwambia mume wako kipenzi, la azizi wako, ubani wako, nyongo mkali ya ini?
Na mpaka leo. Neno ninalomwambia ni kwamba nampenda sana na Mungu azidi kumlinda.
Na Mungu azidi kumlinda.
Ndio.
Nataka nijue kitu kimoja. Kipindi mara ya kwanza kabisa Elisha anakufuata na kwamba sasa Imakulata, nataka uwe mke wangu, ulipokeaje?
Unajua wakati wa ujana lazima unalipokea kwanza,
Unalichuja kwanza.
Unalichuja kwanza. Na wewe kuna mitihani ambayo lazima utampa, kumpima, uangalie huyu mtu, je, ni kweli ana nia?
Unawaambia nini ndugu mtazamaji? Sasa hivi anaishi na binti wa watu, Mwaka wa 20 sasa hivi. Kazi kuto kumchuja na kumchakaza tu, hataki kumuoa. Wamwambiaje mtu kama huyo?
Na namwambia tu amwombe Mungu amtie nguvu afunge naye ndoa.
Anamwomba Mungu amtie nguvu afunge naye ndoa, lakini wako na ma bestman wake kule na dada pale, nao nitapiga nao story. Kumbuka hii hapa ni Ropai Online TV, jitu la Mtumba, Mtumba Nation. Hii ni season mpya kabisa, na season ya kwanza kwa bahati nzuri kabisa ilifunguliwa usiku wa Elisha pamoja na Imakulata. Niko na kaka yangu hapa, hajajitambulisha yeye ni nani. Brother, habari?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Unafahamika kama brother nani?
Mr. Akundauli Nko. Ndio.
Mr. Abulaeli Nko, unajisikiaje leo kusimamia siku takatifu kama hii ya Elisha na Imakulata?
Kwanza na mshukuru Mungu. Ndoa ni mpango ambao Mungu aliuweka mwenyewe. Mungu anapenda utaratibu. Na waza vijana ambao bado hawajaoa au wamechukuana tu wanaishi kiholela, wafuate utaratibu wa kimungu na pia wafuate utaratibu wa kiserikali za haki.
Naam.
Inampa nafasi. Mungu ana watu na watu ni wa Mungu. Kwa hiyo nawashauri kabisa kwamba wajitahidi kumwomba Mungu, Mungu atawasaidia kwenye jambo lao, wafanikishe jambo lao, waishi ndani ya ndoa.
Amin. Amina kabisa. Neno la mwisho Mr. Nko kwa Mr. Elisha na Mrs. Elisha pa Imakulata. Neno moja la mwisho.
Ninawaombea Mungu awape maisha marefu mazuri, iwe ni ndoa ya kuigwa. Ndoa ni amani, ndoa ni baraka.
Asante sana Mr. Nko.
Mungu awabariki.
Tuko na Matron. Matron amedamshi. Ukisikia kudamshi, mwanamke kupendeza, kuvutia, kuvaa nguo nzuri na kuonekana kweli mwanamke. Madam, hongera sana, umependeza sana sana sana.
Asante.
Unaitwa madam nani?
Naitwa Madam Witness.
Okay, Madam Witness, unajisikiaje kuwa msimamizi siku takatifu ya leo ya Mr. Elisha pamoja na Mrs. Elisha Imakulata?
Najisikia vizuri sana.
Neno moja kwa wanandoa hawa ambao wametimiza siku ya ahadi siku ya leo.
Kwa kweli mimi nawaambia hongera, wa hongera zao sana, na pia nasema Mungu awabariki. Nawaombea sana kwa Mungu. Mungu akapate kuwabariki maisha yao yote, na pia zaidi sana wakapate kumcha Mungu.
Amina.
Ndio kila kitu katika maisha.
Amina.
Amina.
Tupo katika usiku wa Elisha pamoja na Imakulata. Tutaongea na watu wawili. Hii ni Ropai Online TV. Sema ni usiku wa Elisha pamoja na Imakulata. Hii hapa ni Ropai Online TV. Tuko live pale YouTube. Kama bado hauja subscribe, please and please. Kama una smartphone, aidha una laptop au una computer au una kifaa chochote ambacho kina access ya internet, ingia pale YouTube, andika Ropai Online TV, subscribe, uwe kwanza kupata notification. Lakini pia like, share na comment. Wewe ni mtu muhimu sana kwetu. Niko na watu mbalimbali ambao wameweza kuhudhuria tafrija hii ya harusi ya Mr. Elisha pamoja na Imakulata. Nitaongea na madam hapa. Dada, habari? Kwema?
Kwema.
Unafahamika kama madam nani?
Madam Rose.
Madam Rose, nataka nijue una uhusiano gani baina ya bwana harusi na bibi harusi siku ya leo, siku ya leo?
Bwana harusi ni rafiki yangu, tunafanya kazi katika eneo moja.
Asante sana. Niko na blaza yangu pale mtanashati. Mlike blaza yangu, mlike blaza yangu, mlike blaza hapo. Anakula chakula mtanashati, pete inang'aa kidoleni. Ujue uzuri wa mambo bwana. Unaambia utamu wa ngoma lazima uingie kati ucheze, si ndio? Ni kwema kabisa.
Salama. Kwema kusoma.
Unafahamika kama blaza nani?
Brother Tilda.
Okay. Wewe leo bwana harusi na bibi harusi, yupi mtoka karibu kati yao?
Bwana harusi.
Bwana harusi. Okay, umejisikiaje bwana kuona ndugu yako leo amefunga pingu za maisha?
Ase nimefurahi sana, amejitahidi sana.
Okay. Wewe ni mzoefu brother. Ngona kidoleni naona wewe ni mkongwe.
Mkongwe.
Ehe. Unamwambiaje kijana ambaye ndo ameingia leo mpya mbichi?
Namwambia avumilie, ajitahidi, maisha yaende vizuri.
Okay, sasa sisi tunaitwa Ropai Online TV. Nadhani una smartphone. Ingia pale YouTube andika Ropai Online TV, subscribe, itakuwa ni vizuri sana.
Asante sana.
Kabisa. Neno moja la kuambia
Wadumu, wapendane.
Naam.
Ndoa zina changamoto, lakini wavumilie ili waweze kufika mbali.
Asante sana. Brother sema vumilie ufike mbali. Mulika wadada hapo wamependeza kabisa. Warembo wa kwenda. Jamani madada mmedamshi. Mmedamshi kama kudamshi. Dada huyu hapa na moja huyu hapa kama nimemfananisha.
Wamedamsha, wamependeza. Wewe unaonaje kwanza?
Wamependeza.
Max ngapi unawapa?
100.
1%. 100. Wewe dalili dada ushaolewa?
Ndio.
Unawaambia nini wao? Wewe tayari ushaja kwenye ndoa, unawaambia nini wao? Maharusi wapi?
Wakae kwa amani na upendo na umoja.
Amani, upendo na umoja. Sasa mzee mmoja wa mwisho naye mama za saizi.
Salama.
Shikamoo.
Marahaba.
Chimbo nancha.
Naticha.
Kipi la kuambia wanao Elisha pamoja na Imakulata katika usiku wao huu wa leo?
Nashukuru sana, nimeshiba, yani Elisha namshukuru mno. Yani sina cha kumpa, lakini namshukuru, namwambia Mungu amjalie.
Una lipi la kuambia hawa maharusi ambao leo wamekuja katika harusi yao?
Nawaambia wamependeza jamani.
Wamependeza Na mama, siku hizi kuna vijana wana tabia wanakaa na binti karibuni miaka 20.
sana.
Yaani mtu anakaa kama vile mfanyakazi wa sesa. Yaani mtu anakaa na binti utasema kama vile anataka kujua mgodi wa Diamond vile au mgodi wa almasi. Unamwambia nini kijana ambaye anakaa na binti watu mwaka wa 10 huu hajawahi kutoa pesa wala kwa hajulikani?
Yaani namwambia afunge harusi na atoe pesa kwa wazazi wake.
Asante sana. Hii meza bwana, watu wazima dawa bwana. Niko na maalim shehe wangu kabisa. Hapo ndugu yangu.
Hawa wewe poa kabisa.
Unafanya kama Mr. nani?
Bwana, mimi naitwa Mr. Kuziga.
Okay, Mr. Kundiga. Unawaambia nini Imakulata pamoja na Elisha leo?
Ni bwana, waishi kwa amani na upendo. Basi hivyo Hivyo tu.
hivyo tu. Na kijana ambao wanakuja
upendo na amani ambayo itawale kwenye
hajawahi kutoa hata posa.
Hao ni wazembe, naomba wapewe posa.
Toe posa?
Ndio.
Jamani, hawa mama zangu sijui mapacha wamependeza jamani, wameng'ara. Jamani, umedamshu umewaka mpaka ukawaka tena na tena na tena.
Nashukuru sana.
Kama mama nani?
Mimi naitwa Mama Brian. Wao watoe pesa, wafanye kama Elisha na Imakulata.
Jamani, mama akamwambia vijana ambao mtaki kuoa mfanye kweli muoe. Niko na baba zangu hapa. Kapendeza kabisa, kala suti ya kwenda. Kaka, habari?
Salama.
Wema kabisa.
Wema kabisa.
Jina unafahamika kama nani? Mr. nani?
Nafahamika kwa jina la Mr. John kaka mtu.
Okay. Mr. John, unaonaje usiku wa Elisha pamoja na Imakulata?
Yaani nauona uko vizuri kabisa kabisa, leo ni siku njema kwao.
Asante sana Mr. John. Haya. Elisha na Imakulata.
Namwambia.